MP Babu Owino ambaye pia ni MP wa Embakasi ameweza tu kuweza kuchukua step na kuweza kuwatembelea tu watu ambao pia waliweza kuwa ama waliweza tu kuweza kuumia hapo jana katika protest ambazo pia zilikuwa zinaendelea huko Nairobi, akiwemo tu mmoja Boniface Kariuki ambaye pia alikuwa tu ama aliweza kuwa shooted na polisi akiwa tu karibu kabisa. Polisi aliweza kumpiga risasi ya kichwa wakiwa tu karibu kabisa, kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi tu pale katika social media, na ni video ambayo pia inaendelea tu kutrend pale katika social media, na tayari tu polisi ambaye pia aliweza kufanya hivyo aliweza kamatwa mara moja hivi leo tu, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifollow pale katika mitandao za kijamii. Na leo tu Babu Owino tu amebahatika tu kuweza kutembelea watu ambao pia waliweza kuumia na pia tu kuweza kujaribu kwa kudonate pesa fulani ambazo pia hajaweza kusema ni ngapi, kwa sababu tukiangalia mtu kama Boniface Kariuki ilikuwa inasemekana kuanzia hapo jana alikuwa anafanyiwa surgery ya kichwa baada tu ya huyo polisi kuweza kumuumiza kabisa, lakini watu wengi walikuwa wanasema ameweza kuuliwa, lakini babake tu ameweza kuconfirm kwamba yuko hai na bado tu anafuatilia matibabu yake, na ni issue ambazo pia zina trend tu hapa nchini Kenya. Babu Owino ni mmoja wa baadhi ya MP wa kipekee ambao pia wamebahatika tu kuweza kufika Kenyatta Hospital kuweza kuangalia Boniface Kariuki na pia tu watu wengine ambao pia wameweza kuumia, ambao pia wale watu, kwa sababu watu wengi tu zaidi waliweza kuumia hapo jana, lakini ambao pia iliweza kushika tu attention ya watu wengi zaidi ni ya Boniface Kariuki ambaye pia sasa hivi anaendelea na matibabu, lakini watu wengi tu zaidi waliweza kuumia hapo jana kwa sababu kuna baadhi tu ya goons ambao pia inasemekana walikuwa Nairobi town ambao pia walikuwa wameweza kutumwa na watu fulani ambao pia ilikuwa inasemekana ni Sakaja ama Gaucho, vitu ambao pia hatujaweza kuverify kabisa kabisa, vitu ambazo pia inasemekana kwamba au goons pia waliweza kuumiza baadhi ya Gen Z ambao pia walikuwa wanafanya protest hapo jana. Ni issue ambayo tutaendelea kufollow pale katika social media kuweza kujua kuhusiana na watu ambao pia waliweza kuathirika katika Udaku 254. Tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.